Halo,
Yes.
habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Beatrice Dama wa Kahindi kutoka Radio Kaya. Nakupigia nikiwa studio.
Ndio.
Na leo hii tunazungumzia hili swala la hizi hatimiliki ambazo umezifutilia mbali. Tungependa wewe kama mwenyekiti wa tume hii Bwana Mohamed Swazuri utuelezee kwa kina haswa ni jambo lipi ambalo limetokezea mpaka ukafikia hatua hii.
Kwanza nataka ku correct hiyo impression kwa mimi nime revoke titles ambazo zilitolewa na Rais Uhuru.
Naam.
Hiyo statement hiyo sikuitoa mimi.
Ehe.
Kwa hivyo nataka ku correct hiyo. Nilisema kwamba Golini Settlement Scheme ilitengenezwa ilitolewa kimakosa.
Naam, zilitolewa kimakosa zile hatimiliki.
Hapana, hiyo allocation ya hizo settlement scheme zenyewe ilitolewa, ilifanywa kimakosa.
Okay.
Wale kwanza, kosa la kwanza ni kwamba ile ilikuwa yafaa iwe adjudication area, manake wale wanaokaa pale ni wenyeji.
Naam.
Wasikia?
Naam.
Wenyeji wa pale. Adjudication area unapatia mtu ambaye ni mwenyeji wa hapo.
Naam.
Ilikuwa sawa iwe declared adjudication area, sio settlement scheme.
Naam.
Settlement scheme ni kwa wale ambako hakuna watu, serikali inaona ipeleke watu ambao hawana makao wapeleke pale, lakini pale watu ni kwao tangu zamani.
Okay.
Sasa hiyo sababu ya kwamba ilifanywa adjudication, ilifanywa settlement scheme tayari, hiyo nafikiri ilikuwa ni makosa.
Ilikuwa ni makosa. Naam.
Pili, kwa sababu ya kwamba walifanya adjudication, walifanya settlement scheme kwenye area ambayo ni already settled, inaonekana hawakuenda kwenye ground kufanya hizo allocations, zilifanywa mezani.
Naam.
Ndio ukakuta tulipoenda pale juzi tulikuwa na list ya watu 398, 95 ambao walipewa hizo allocations.
Ndio.
Kila mmoja ukisoma jina lake si mtu wa pale, hajulikani.
Hajulikani.
Hajulikani. Ukisema plot number 1 ya fulani bin fulani, je, mwamjua huyo? Hatumjui. Lakini plot number 1 hiyo ukienda kwenye verification list ambayo tulifanya ni ya fulani fulani, mtu wa Golini.
Naam.
Na tulienda through list ya zote, hakuna mtu wa Golini ambaye aliandikwa kwenye hiyo allocation, na wao tayari wamekaa pale. Sasa tutawapeleka wapi?
Kwa hivyo kufikia sasa hatua ambazo utachukua ili kuweza kurekebisha?
Hatua ambayo tutachukua na tumeshafanya, kwanza ilibidi tufanyiwe verification, maanake malalamiko yalikuwa ni mengi, hatujui hasa shida ni wapi.
Naam.
Mpaka tukagundua kwamba haikufanywa kisawa.
Ndio.
Sasa tukatoa solution juzi kwamba hizo allocations zilizofanywa kimakosa za wakati huo 1977, hizo tutaziweka kando.
Naam.
Tumeenda raundi, tumeorodhesha yeyote ambaye yuko katika ile shamba lake lililoandikwa, ndiye ambaye tumemchukua, ndiye ambaye tutampa title.
Ndio.
Yes.
Na basi kuna wengine ambao tumeweza kuzungumza nao leo asubuhi walikuwa wanasema ingekuwa vyema kama ungeanzia tangu mwaka wa 74.
Oh, 74.
Naam, kwa sababu anasema kwamba wakati ule zilikuwa za haki, lakini kufikia mwaka wa 77 sasa kukaanza kwamba labda pengine namba 1 anapelekwa namba 3, namba 3 anapelekwa namba 7.
77.
Sasa wanaona pale watu walichanganywa. Sijui una lipi la kuongea hilo bwana mwenyekiti?
Hilo ni wazo zuri, ni wazo zuri kwa sababu haja yetu si ni kupata usawa, haki na ukweli.
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna mawazo ya kwamba itakuwa bora tuanze mwaka 70 na
Na nne.
sisi hatuna shida, tutaenda huku kwa sababu uzuri ni kwamba watu wa Golini ni watu ambao wamekaa pale tangu zamani.
Ndio.
Kwa hivyo huwezi kupata pale pana mgeni ambaye si mtu wa Golini ukifuata hiyo ratiba hiyo. So we shall do that.
Asante sana kwa muda wako Bwana Mohamed Swazuri. Wakati mwingine pia tutaweza kuongea na wewe.
Inshallah, inshallah.
Asante sana. Bila shaka hudzakala hunasumurana mwenyekihi wa tume hii ya kitaifa ya ardhi ntsini Bwana Mohamed Swazuri, na nafikiri mdzamsikira kwanza za sawazisha kabisa kamba kukala si kwamba ati ni viriya hatu ambacho manafikiria iriyahu eneo si settlement scheme. Settlement scheme, yani maeneo ambayo ni raskimu ni hatu ambao kana enye ndo bahiri kwe angine makagajirwe, lakini haha ni hatu ambao hanakalazi enye.
Ndiyo.
Nakamba kukala atosini amagana mahahu 95 watu 395 osigoma dzina gashomwa gakala sigahari yahu na enye zimahari yahu ndo mana mahala hatua ii na manamba kukala mandahakikisha kukala ariyahu enyedzi ndo mandopata hati miliki ziriyahu. Na pia hunashukuru kwa sababu adzamba andatuirira maoni ga anainsi mambajo.
Yes.